Mukusu Mukusu, habari gani?
Mzuri sana Gidi.
Niko na Mercy Wanja hapa, ungependa kuongea naye?
Masi naweza penda kuongea na yeye hadi.
Haya, ongea naye tafadhali.
Masi ni aje?
Poa sana.
Mi naitwa Mukusu.
Kutoka wapi?
Mukusu ametoka Makueni County.
Ah,
Place inaitwa Kibwezi, mahali ya kunyeshangi kabisa hadi.
aha.
Saa mi naona uko tu sawa.
Ah, uko na miaka ngapi?
Mimi niko na 25.
Hey, 25. Hey, hiyo ni kidogo.
Hadi ni kitu kwani uko na umegonga ngapi? Na venye unakaa kasichana kadogo hadi unakaa kama uko 17 18.
Mi niko na 20. Ya, niko nakaribia 20 lakini sijafika 20.
Unakaribia ngapi?
Nakaribia 20. 19 and a half.
Ah, na sasa wewe kwani unataka wewe sugar daddy bana? Si mimi niko tu sawa kabisa.
Hapana.
Unataka mtu kama babako.
Unajua, unajua vijana wadogo wamekuwa wakituchezea sana. Sasa unapata mtu mwenye yani hata afadhali mtu wa 27 kwenda chini, lakini 25 hii haki 25 hapana.
Hadi miaka tu imenikataa tu hivyo tu.
Yeah,
Noma noma basi. Mi hata sina la kusema. Hadi Gidi ukipata mwenye anaweza nipenda tu niambie.
Ati
Huyu unaona Masi ameniacha tu, amenikataa hivyo tu. Juu ya umri.
la, haya, amesema unasema una miaka mingapi?
Mi niko na 25.
25. Na Masi unasema unataka mtu wa miaka mingapi?
mi nataka kuanzia 27,
27 eh?
27, 26.
Mukusu, unajua mwanamke akisema miaka ambayo labda inatofautiana na yako, ni jukumu lako kujaribu kumtongoza ili aweze kukubali, kwa sababu kuna nafasi unaweza mshawishi akubali. Ni up to, ni lugha yako, ulimi eh? Itamua pale
Masi ni ukweli ama ni kuchocha za Gidi?
Hap.
Ah,
Ni ukweli hivyo unaweza
Usijitetee na bibi, usijitetee na bibi, wewe jitetee wewe mwenyewe, kwa sababu uamuzi itakuwa ni wake eh? Sasa wewe akishakwambia mwaka unaanza kuogopa, unaanza kutoroka.
eh,
Mshawishi, mshawishi eh?
Mazi kulingana na mimi miaka hapo mazi hiyo hata hapo hiyo si reason fit hapo.
kwa nini?
Sasa miaka ni oh, what does it mean? Unajua ni tabia ya mtu inalingananga na venye na ando mwingine.
Hata kama sio kwa ubaya, lakini hiyo miaka hai hapana.
We Gidi mazee hapa mazee aki sina msamiati ingine hapa.
Okay, kwa hivyo wewe umekataliwa, tukubali. Unaona, nimekupatia nafasi yote, nimekupatia all the time. Kwa hivyo wewe kubali umekataliwa, ama vipi?
Kabisa.
Ah, na nilikuwa naona comments hapa wanasema uko uchi ama ni kujifunika tu, umejifunika unalala.
Hapana siko. Ni joto huku, ni joto mbaya sana hadi.
Joto ndio umejifunika na blanketi, na blanketi ndio wewe ama hiyo ni bed sheet
Aka nilinunua tu hapo kwa kibanda hadi.
eh? Eh, haya, sawa basi, pole sana umekataliwa. Tupatie wengine nafasi waweze kuingia pale. Haya, kuna mrembo mwingine nilikuwa nimemwona ameingia hapa, sijui amenipotelea wapi. Kuna mrembo nilikuwa nimeona ameingia hapa. Okay. Haya, kuna oh, ndio huyu anaitwa Lina. Lina, habari gani? Lina, hatukuoni.
Gidi ngojea kiasi.
Oh, stima imepotea. Anasema tungojee kiasi. Haya, kimbia Lina, kimbia, kimbia, utapoteza wanaume.
Kidogo tu.
Wanaume wako hapa. Kimbia, kimbia, fanya chap chap. Haya, James. James vipi?
Oya Gidi, niko fiti.
Naona umeingia kwa line. Wewe unatafuta nani hapa?
Nimejaribu bana, siingii kwa line bana.
Haya, leo imeingia, unatafuta nani?
Tafutia Wanja hapo arudi hapo.
Wanja, Mercy Wanja ndio huyu hapa. Haya, ongea naye.
Wanja vipi?
Poa sana.
Uko aje?
Poa.
Umenipendeza. Nimekutafuta sana bwana. Nimejaribu kupiga kupiga inakatika, lakini sasa nimeshakupata. Wewe ulikuwa tu wangu.
Okay.
Eh?
Uko na miaka ngapi?
Anachezea 27 naelekea 28.
Yeah?
Hello.
Hello. Yeah?
27 naelekea 28. Niko 27.
What? 27.
Ah.
Okay.
Unataka mtu ako aje?
Mi nataka handsome, brown kama mimi. Yeah. Na mtu mwenye atakuwa anani understand.
Okay, niko na quality za handsome, za brown ama sina hizo kwanza. Unajua sasa za taking care ni baadaye.
Okay.
Hizi za physical ziko ama bado?
Mhm. Naona niko bado.
Uko bado?
Yeah.
Sawa sawa basi. Siwezi kulazimisha kwa mapenzi.
Ah, kwa hivyo Masi umemkataa James.
Okay. Yeah.
Si mimi naona yuko brown vile ulikuwa unataka, pia naona yuko handsome, ama ni kitu gani imekutoa?
Yeah.
Na miaka pia nafikiri kwamba ilikuwa inaingia. Ni nini imemtoa?
Mhm.
Eh?
Mi kile bedhe mi nataka mtu brown, handsome, lakini bedhe mi ni vile hajanipendeza. Ako handsome lakini kwangu mi hajanipendeza.
We, James mbona unacheka? Amesema
Nimebambika juu.
lakini
Ah, Gidi hawa watu wako na mche. Eh?
anasema uko handsome ndio, lakini roho yake hamja connect.
Eh,
Labda ni kwa sababu haujarusha mistari bwana James. Unajua unaweza ingia hapo, kuna quality zote ambazo mwanadada anataka, lakini haurushi mistari.
eh.
Wewe unauliza tu kwa
Lakini Gidi
eh?
hawezi karushia mistari zote hapo online. Angesema at least tuende at least kidogo kando, then tuambiane mawili matatu.
Hapana.
Asiporidhika arudi hapo.
Unajua hata vile unaongea, vile unajiintroduce, mambo matamu ambayo unamueleza, hayo ndio baba inafanya sema yeah, this guy is interesting. Alafu anakupatia nafasi ya kuongea zaidi. Na hivyo ndio Watanzania huwa wanafanya hapa, wanakuja wanarushiwa, wanakoroga mwanadada within 3 minutes, mwanadada anasema guy, ai, huyo huyo ndo nataka. Alafu baadaye ndio mnaenda mnaongea au mengine. Lakini wewe unataka tu kuuliza maswali, una miaka ngapi, unaishi wapi, umenionaje? Hiyo si kurusha mistari bwana James. Qualities nazo uko nazo, lakini kurusha mistari ya kumshawishi mwanadada ndio imekataa. Eh? Naona mpaka link yako imehang, sikupate vizuri bwana James. Haya, link yako imekataa. Haya, kumbuka bado tuko na Judy Paul hapa. Judy Paul anasema anataka mcha Mungu, anataka mtu ambaye anajijua, mtu ambaye anaheshima na yuko serious, anataka mwanaume. Kwa hivyo ikiwa ungependa kuunganishwa na Judy Paul, tafadhali karibia karibia. Kuna mrembo fulani ameingia hapa. Huyu ni anaitwa dada yao. Dada yao vipi? Habari ya dada yao?
Poa sana.
Bora link yako
Iko poa Gidi.
inakatika katika. Hebu tulia tulia mahali pamoja ili tukuone vizuri. Usisongeshe songeshe kamera eh. Sasa dada yao, wewe ungependa mwanamke aina gani? Ungependa mwanamume, pole, mwanamume aina gani?
Mwanaume Gidi, mwanaume tu akuje na mistari.
Mwanamume akuje tu na mistari.
Yeah,
Haujali hata miaka, sijui handsome nini eh?
hiyo. Ah, sijali mambo ya handsome, Siko, lakini kwa miaka akuwe above 30.
Above 30. Kuna kijana mmoja namuona hapa amezubaa hapa.
Yeah.
Sijui kama ako above 30. Johnson, uko above 30?
Bado.
Ah, basi pole, rudi baadaye. Anatafuta mtu ambaye ako above 30. Brayo, vipi?
Poa poa.
Lakini hii jina yako huwa wanadada wa hapa Kenya wanaogopa wanaume ambao wanaitwa Brayo. Brayo na Kevo. Hey, muna mambo kweli.
Kwa nini? Ah, mimi sina mambo.
Hauna mambo. Uko na miaka mingapi?
Eh, niko fresh.
Uko na miaka mingapi?
Niko na 28. Niko na 28.
28, 28, pole. Anataka mtu wa 30. Haya, nani mwingine tena? Naona Mark. Mark, habari gani?
25. Salama sana.
Mark, ehe, uko na miaka mingapi?
Hello.
Una miaka mingapi?
32.
Haya, hebu ongea na dada yao uone kama utabahatika kumpata.
Mambo dada yao. Hello.
Poa sana. Poa, nakusikia.
Habari.
Poa, ongea.
Bwana Mark, una dakika 3 peke yake, kwa hivyo usivute mazungumzo, anza kurusha mistari mara moja.
Mm, Dada yao uko upande gani ya dada yao?
Niko Nairobi, we rusha mistari.
Pia mi niko Nakuru. Nimefurahishwa na wewe. Ningetaka kuuliza uko na watoto?
Si ungerusha ya kwanza mistari ndio uulize hiyo ikuwe ya mwisho at least.
We, bwana Mark, hii sio interview, ni kurusha mistari eh?
Mm,
Mambo ya interview eh.
Bwana Gidi, ningependa kujua kwa sababu najua unaweza quality yangu maybe nina watoto wangapi?
Unarusha mistari kwanza, alafu haya mambo mengine mtakuwa na nini baadaye, kwa sababu maisha mrembo ndio anauliza maswali. Wewe umekuja ni kama DCI, unaishi wapi? Una miaka mingapi? Una watoto wangapi? Mrembo ndiye anafaa kuuliza maswali.
So dada yao,
Alafu nasikia kuna mtu anaongea hapo.
Gidi,
Huyo ni nani huyo?
hakuna mwenye anaongea, ni simu inaitana.
Kuna mwanamke ameongea hapo kando, bwana Mark. Sio serious jamani.
Gidi.